Nini tumekuja Kyela leo? Baba Askofu, tulisafiri pamoja kutoka Dar es Salaam tukafika pamoja hapa Kyela kwa sababu ya kumsindikiza mama yetu Ndinutwa Mwamakula. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya safari yake ya uhai iliyotukuka mpaka leo anakusanyisha kusanyiko kama hili kama ishara ya kuja kumwaga. Hakika mama yetu tumemwaga kiheshima, na hii inatupa tafsiri katika maisha yetu ya kila siku. Tunapoishi tunaandika sababu gani ya kuishi. Tunapoishi tunaandaa safari yetu ya kuja kumaliza siku ya uhai wetu. Pindi Mungu atakapotwaa roho zetu, itabaki yale majukumu yote yatabaki kwa wanadamu, watakusanyika na kuomboleza, watasema sifa zote nzuri za marehemu juu ya kusanyiko hilo. Lakini mimi nimekuja kwa sababu ya Baba Askofu Emmaus Mwamakula, mteswa wa mateso ya serikali pamoja nasi. Mara ya kwanza Baba Askofu Mwamakula alikamatwa na jeshi la polisi Dar es Salaam, akalala Central siku mbili. Siku ya kutoka chama kikanituma niende Central nikaungane na viongozi wa kanda ya Pwani kwenda kumwekea zamana. Tulipofika Baba Askofu aliachiliwa, nikamsindikiza mpaka nyumbani kwake. Kwa hofu kubwa ya familia wengine ambao hawakuweza kuvumiliwa, nilimkuta Baba Askofu yuko peke yake. Nikamuuliza Baba Askofu, umetoka kituo cha polisi lakini bado wanakutafuta, unaweza kulala peke yako siku ya leo bila mtu yoyote? Kwa sababu hata nyumbani kwako wamekwambia kuna watu walikuja kukuulizia. Akasema ninaweza. Nikasema hapana, sisi ni vijana, ni watoto wa chama, tutahakikisha uko salama, tutakuwa hapa mpaka kesho yake asubuhi. Tulifanya hivyo. Baada ya hapo, tukio la pili la Baba Askofu Emmaus Mwamakula, wakati baraza la vijana wa Chadema Taifa tunaendelea na operation katiba mpya nchi nzima, tulitoka Dar es Salaam tukipanda gari moja na Baba Askofu pamoja na mzee wetu Azaveli Lwaitama mpaka Mwanza. Baada ya kufika Mwanza, siku ya tukio asubuhi, walianza kumkamata katibu wetu wa vijana taifa Mheshimiwa Kaunya. Muda mfupi baadaye wakanikamata mimi na Baba Askofu Emmaus Mwamakula kwa mara ya kwanza. Wakatupeleka mpaka kituo cha CCM Kirumba pale Mwanza. Nikamuuliza Baba Askofu, umeyazoea haya? Akasema ndio maana ninaitwa mchunga kondoo. Tukapelekwa kituo cha CCM Kirumba ndani. Baba Askofu ilikuwa ni mara ya kwanza wenda kuingia na mzee wangu Azaveli Lwaitama. Mimi kijana kama mimi ninawekwa selo moja na Baba Askofu na mzee wetu Azaveli Lwaitama. Nilipoingia ndani ya selo kwa mara ya kwanza, mimi nikalala. Mimi ni mjela jela, nimekaa jela siku 133 gereza la Dodoma na pale Isanga. Mimi nilipofika nikasema hii ni sehemu yangu ya kupumzika, nikapumzika kwenye sakafu nikalala. Niliposhtuka mzee wangu Azaveli Lwaitama akasema, Mwaipaya, mbona unalala sana huku umekuzoea? Nikasema kiwa mpambania haki, huku ni sehemu zetu za kupumzika. Kitu cha kunishangaza sana ambacho sikutegemea kuona kama watawala wanaweza kufanya mbele ya uso wa Mungu ni kumvua Baba Askofu Emmaus Mwamakula joo lake la uaskofu. Mimi naheshimu sana mtu akivaa joo, Mwenyezi Mungu akiweka mafuta juu yake, najua ni vazi la heshima la busara, lakini watawala hawathamini. Wakamvua joo la uaskofu. Hawakuishia hapa, wakasema na pete yake uaskofu pia aivue. Baba Askofu alitoa maelezo, akasema mimi ninawezaje kufanya mambo haya? Na baada ya kutoka alizungumza na vyombo vya habari. Ni vitu vya kushangaza. Ndiyo sababu leo tumekuja Baba Askofu kuja kukupa pole. Wewe sio mwanachama wa Chadema, lakini wewe umeteseka pamoja nasi tunaopigania haki. Una kila sababu ya kuungwa mkono. Na tutafanya kwa mtu yeyote, awe mwanachama wa Chama Mapinduzi, mwenye mapenzi mema na nchi yake ya Tanzania.
Tukampa heshima hiyo kwa sababu taifa hili ni la kwetu sote, Mungu tunamtegemea.